Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata zile update zilizokwenda shule, update ambazo kusema za ukweli zimekuwa zikiwanyosha watu, lakini watu wengi wakiona kabisa vitu ambavyo vinaendelea kuhappen kwa mastaa wetu wa Afrika lakini na duniani kote. So tunafahamu kabisa kitu ambacho kinaendelea kati ya WCB na Tanasha Donna Oketch. Tunaona kabisa ule uelewano wa mwanzo na wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch alikuwa anaposti ngoma ambazo zinatoka pale WCB. Tulikuwa tunaona WCB wote walikuwa wanamsupport Tanasha Donna Oketch, kila mmoja wakimgia shout out Tanasha Donna Oketch, na kitu hiki hapa kilijenga mapenzi makubwa sana kati ya Tanasha Donna Oketch na kuu nzima ya WCB, mpaka fans wa WCB walihamia kwa Tanasha Donna Oketch na wakamweka Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wasanii ambao pia ni wa pale Wasafi Classic. E bwana, sikwambie mtu, tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch kabla hata ya kutoa ngoma yake ya kwanza, Diamond Platnumz aliweza kutoka hadharani na kusema kwamba kusema za ukweli amemsikiliza Tanasha Donna Oketch, na pale msanii yupo, yani kwa msanii yupo kwelikweli, na akamsifia kinoma noma. Tukaona ni kweli ngoma ya kwanza ya Radio ilikuja kutoka na ilikuwa ni ngoma nzuri sana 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 sana, ambapo kila mmoja hajaamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya ngoma kali vile au ngoma tamu vile ambayo ingeweza kumnyanyua ama watu wangeweza kumwamini ama kumbelieve katika kipaji chake, lakini aliweza kutoa ngoma ile pale na watu wakamwamini kwamba Tanasha Donna Oketch anaweza kuimba na hivyo apewe nafasi ya kuimba, na hivyo fans wakawa wanamsikilizia Tanasha Donna Oketch kitu ambacho anakwenda kukiimba na kitu ambacho anakwenda kukifanya. Kitu hiko hapo bana kimeweza kumgea credit nyingi sana na watu wengi wakatoka hadharani na kusema kweli Tanasha Donna Oketch, she is a queen of music in Africa. So watu wengi wakasema kutokana na kile ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch tunaweza kumpa ukwini baadaye, ambapo akatoa ngoma nyingine ya pili ambayo ilikuwa ni ya yeye na Mbosso, ilikuwa inaitwa Lavi. Sasa bana, hapa ndo nataka ninasie kwanza hapo hapo kwa ngoma ya Mbosso na Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu kabisa Mbosso ni mtu ambaye alimpenda sana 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 Tanasha Donna Oketch, na hiko ni kitu ambacho ameweza kufunguka kwa watu wake wa karibu kwamba yeye kama yeye amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch sana kutokana na ile style yake ya kuimba. Anasema ameenjoy sana kuimba na Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni msanii ambaye anajulikana kabisa atakuja kuwa msanii mkubwa sana. Hivyo Mbosso naye anajitetea ama anajivunia yeye kuimba na Tanasha Donna Oketch, na Mbosso ameendelea kumlilia Tanasha Donna Oketch kwa sababu yeye kama yeye alikuwa anatamani waweze kufanya nyimbo nyingine nyingine na nyingine zaidi, lakini kutokana na vile tu Tanasha Donna Oketch yuko mbali na WCB kwa sasa hivi, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anamweka karibu na WCB ni Diamond Platnumz, na alikuwa anamweka karibu na WCB kwa sababu watu hawa walikuwa ni wapenzi. Kwa hiyo ingekuwa rahisi sana kwake yeye Diamond Platnumz kuwa karibu na Tanasha Donna Oketch na kumweka karibu na Wasafi na wasanii wa Wasafi, lakini now time tunamuona kabisa Tanasha Donna Oketch hayupo tena katika mikono ya Diamond Platnumz. Kwa hivyo imekuwa ni ngumu sana, imekuwa ni jambo zito sana la Mbosso Khan kukutana tena na Tanasha Donna Oketch, na ni kitu ambacho kusema za ukweli Mbosso anaonekana kuumia kwa sababu inaonekana kabisa alikubali sana kipaji cha Tanasha Donna Oketch, lakini pia ameonekana akimkubali sana Tanasha Donna Oketch the way she are, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa ni mwanadada ambaye ni smart enough, ni mwanadada ambaye kusema za ukweli hawezi akamuuzi mtu na angefurahi kwa yoyote yule ambaye angeweza kufanya kazi na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana tunamuona hata Mbosso amekuwa hamuongelei mabaya Tanasha Donna Oketch kwa sababu anajua vile jinsi ambavyo yeye alivyo Tanasha Donna Oketch, kwa sababu sio mtu wa majigambo, sio mtu ambaye anaweza akakuletea utoto pindi tu mnapokuwa mnafanya kazi, na hiki kitu ndicho ambacho kinamgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch.
So kutokana na tabia ya Tanasha Donna Oketch, Mbosso alikuwa na kila haki, alikuwa na kila sababu ya kweli kabisa kuweza kumlilia Tanasha Donna Oketch, kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye angeweza kufanya kazi na mwanadada smart kama Tanasha Donna Oketch na asiweze kumkumbuka hata siku moja na asiweze kumfikiria Tanasha Donna Oketch, kwa sababu always vizuri vyote hukumbukwaga, kwa sababu mtu akishakufanyia kitu kizuri hutamani uweze kufanya naye kitu kingine kingine na kingine, kwa sababu kila mmoja anapenda amani, kila mmoja hupenda mtu ambaye yeye anampa furaha katika maisha yake. So maisha tunajua ni siku ambayo zile zile ambazo unazozipitia. So siku ambayo ikapita na mtu ambaye ukaona kabisa mtu huyu hapa amekugea ule upendo, na wewe ukaona kabisa mtu huyu hapa ni good friend. Kwa hiyo lazima tu ungeweza kutamani pia uwe naye karibu, na ndio maana Mbosso anaonekana kutaka kuwa karibu sana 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 na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ana kila sababu na ana kila sifa ya yeye kama yeye kuwa karibu na Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch bwana ameendelea kufanya vitu vizuri, ameendelea kufanya vitu vikubwa, na vitu hivyo hivyo vikubwa ndivyo ambavyo vinakumbusha mpaka kina Mbosso kwamba kulikuwa kuna mdada anaitwa Tanasha Donna Oketch, mliweza kumsahau, mliweza kumchukulia poa, lakini this time anaendelea anafanya vizuri kabisa. Lakini kumbukwe tu kwamba Mbosso hajawahi kumchukulia poa Tanasha Donna Oketch hata siku moja, lakini amebaki akimheshimu na akimpenda. Bana, nyimbo ambayo alifanya Mbosso na Tanasha Donna Oketch ilikuwa inajulikana kwa jina la Lavi, na Lavi kama Lavi ikiwa na maana kwamba life, ikiwa na maana kwamba maisha. So maisha kama maisha, mule ndani waliweza kuzungumzia maisha jinsi gani ambavyo yapo, ambayo tunajua maisha yana vitu vingi, maisha yana usaliti, maisha yana upendo, maisha yana kila kitu, yana siku ya furaha, lakini pia maisha yana siku ya huzuni. Kwa hiyo ilikuwa kuna kila sababu, kulikuwa kuna kila factor za Tanasha Donna Oketch yeye kama yeye kuweza kuimbwa na alikuwa kuna kila sababu za kuweza kuimba na Mbosso Khan, kwa sababu Mbosso Khan ni msichana, ni mwanaume ambaye kusema za ukweli anajua sana kuimba na anaimbaga zile nyimbo ambazo ni laini na ambazo wasichana wengi huzipenda, lakini pia watu wengi huweza kuzipenda nyimbo zile pale kwa jinsi tu zilivyo, kwa sababu ni nzuri na zinakuaga zipo makini sana. So Tanasha Donna Oketch ameweza kukumbukwa sana na Mbosso kutokana na vile vitu ambavyo walivifanya way back. So ni kitu kizuri sana cha kuigwa, lakini congratulations sana kwa Mbosso kwa kukumbuka kile kitu ambacho alishawahi kufanya na Tanasha Donna Oketch. Lakini na imani utakuwa na maoni mengi sana, unaweza kushusha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari.